Karibu Tuzo Online.
Mwangasore, huu ni mstari wa libero ambao unamwonyesha mchezaji wa pili wa mwisho wa timu inayozuia. Mstari unakuja mpaka nani, mchezaji wa pili wa mwisho wa timu inayozuia. Kwa maana hiyo hapa tunaye mchezaji wa Mbeya City. Na ukija kuangalia vizuri, assistant referee yuko usawa wa huo mstari, au sivyo? Yuko usawa wa huo mstari. Sasa kama yuko usawa wa mstari hapa, wakati cross inatoka kuelekea kwenye lango la Mbeya City, je, huu mpira unakwenda golini moja kwa moja?
Inatolewa.
Labda tu play tuone kama unaenda golini moja kwa moja ama ni cross.
Sawa,
Tuone hapa.
itaondoka sasa hivi, hamna shaka.
Manake hii ngoma na pap.
Hii hapa mpira huo.
Unakwenda.
Je, ulikuwa unaenda golini au ulienda cross?
Hapana, ni cross. Alipiga cross.
Ilikuwa cross. Kwenye hii cross kuna namna yoyote ile kwamba Meddie Kagere alikuwepo katikati ya mpira na leo muonyeshe
Hapana.
Meddie Kagere anatokea pembeni, au sivyo? Sasa tunasema hivi, wakati inapotokea kuna wachezaji zaidi ya mmoja wa timu inayoshambulia, wachezaji wa timu inayoshambulia wako zaidi ya mmoja, wako wawili, watatu, wanne, sawa, na wako ambao wako kwenye nafasi ya kuotea kama tulivyoona hapa, watatu wako kwenye eneo la kuotea, sawa.
Moja, mbili, tatu ya.
Utawaona Katanga hapa, yani huu ndio utaalamu wa ndugu yangu Mwangasore, unaona? Angalia, itakuja hapa tena sasa hivi hapa. Wangapi wameotea? Moja, mbili, watatu, wanne, huyu huku nyuma, sawa.
Moja, mbili. Na wanne yule kule.
Lakini Meddie Kagere is onside.
Ambaye ni huyu.
Yeah. Meddie Kagere yuko onside, yuko mbele ya mchezaji wa Mbeya City ambaye utamuona hapa sasa hivi akiwa, wakati huu mpira unatoka, yeye anakimbia kurudi upande wa wenzake na anapishana na Meddie Kagere wakati mpira umeshatoka kwa mwenzake au kwa mpinzani wake. Sasa Meddie Kagere hapa hakutakiwa kuhukumiwa. Unaona, wakati mpira unapotoka utamwona huyo amerudi na Meddie Kagere anakwenda kucheza mpira. Boko ambaye alikuwa kwenye offside position ni kweli alitaka kuucheza ule mpira. Boko alitaka kuucheza mpira lakini hakuucheza mpira. So tunasema kwenye tukio ambayo kuna zaidi ya mchezaji mmoja, mmoja kaotea, mmoja hajaotea, kuna application inaitwa wait and see.
Unaona kazi
Hapa kuna kitu.
Yes. Yes.
Huyu karuka akitaka kucheza huu mpira.
alikuwa na dhamira.
Sawa, alikuwa na dhamira ya kucheza mpira, hajamdistract, no.
Na tuwezi tukahesabu kwamba amemchanganya kipa.
Yani unamdistract goalkeeper wakati kaa hapa. Sawa, huyu ni Boko, mimi ni Dida.
Aha.
Sawa eh? Haya, nirushie huo mpira.
Mpira unarushwa.
Ehe, wewe unanichanganya mimi.
Yeah.
Lakini ukisha kuwa hapa, sawa eh?
Sawa.
Halafu mpira unakwenda huku na mimi natakiwa niende huku, mimi Dida natakiwa kwenda huku. Dida hapa, huu mpira alitakiwa aende akaucheze huku, sawa,
Kazi, hebu rudisha vizuri hapo. Hapo kidogo hata mimi
na kuchanganya. Tunasema hivi, sheria namba 11 ndio sheria ndogo lakini yenye kuchanganya kuliko sheria yoyote nyingine, offside.
ambayo ni offside.
Sawa. Huu mpira ungekuwa unaenda moja kwa moja golini na John Bocco yuko kwenye eyesight ya Dida.
Hebu play tena kidogo. Play kidogo.
Here.
Tumwangalie Boko. Manula yuko nyuma ya Boko.
Manula
Munishi.
Ndio, Munishi, sorry, Munishi yuko nyuma ya Boko.
Yuko pembeni, hayuko nyuma, yuko pembeni.
Hakuwa mbali, hakuwa mbali.
Yuko pembeni.
Kuna
Ndio.
Alivyoruka Boko, Munishi kidogo amechanganywa.
kitu.
Exactly.
Kwa hiyo maana yake
Ni sawa na unakumbuka goli la kusawazisha ya Yanga under 20 dhidi ya Mtibwa kwenye fainali ya under 20 Chamazi.
Chamazi ya.
Ai, Chamazi, yeah.
Walienda wachezaji wangapi?
Mawili ya.
Wawili. Lakini aliyefunga goli alitoka wapi? Alitoka nyuma kama alivyotoka Meddie Kagere. Kama alivyotoka Meddie Kagere. Walienda wawili, mmoja alikuwa offside, mmoja alikuwa onside.
Labda
Unasikia Sheikh? It is very simple kwamba sheria inasema hivi, Katanga, hatuhitaji kulazimisha kupingana na sheria. Sheria inatuambia wakati wako wachezaji wawili, mmoja yuko onside, mmoja yuko offside, wote wanawania mpira mmoja, wanawania mpira mmoja.
Mpira mmoja.
Tuna assistant referee anatakiwa kuapply kitu kinaitwa wait and see, kwamba nani kati ya wale wawili ataucheza ule mpira.
Wa kwanza kucheza hapo ni nani? Boko.
Boko hajaucheza, hajaugusa.
Hajaucheza, lakini amedhamiria na ameruka kuufuata juu.
Yes, ndo ile tunachosema.
Dhamira haimhukumu kwenye offside.
No, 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 no. Kwenye application ya wait and see, Katanga, naomba huu mpira. Sawa. Huu mpira unakwenda huko, wewe uko offside unataka kwenda, mimi niko onside na nataka kwenda. Assistant referee anatakiwa kusubiri kati ya Katanga ambaye yuko offside na Osman Kazi ambaye yuko onside, nani atakaye ucheza wa mpira.
Nani atakwenda kuugusa mpira?
Kama wewe utacheza utahukumiwa kwa sababu umenufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
Naomba mpira wangu.
Tuitizame kabla hatujaondoka goli la Mbeya City.
Goli la Mbeya City ambalo limewapa pointi 3 kwenye mchezo uliopita dhidi ya Simba.
Yes. Exactly. Exactly. Nasikia hii hapa. Hii kaka, mimi siitolee ufafanuzi. Hii mimi naomba tuitazame tu.
Tuitazame tu. Sawa.
Sawa? Alafu tunawaachia
Watazamaji wetu wao wenyewe
wataamua. Sawa?
Sawa. Aha.
Wataamua wao kwamba hapa goli zuri, Baba Paroko kapeleka furaha
Nonga huyo Baba Paroko. Mbeya.
Mbeya. Sawa kaka?
Ndio.
Tunamhukumu mchezaji wakati gani?
Goli clear kabisa.
Tuangalie. Wakati mpira unapigwa kichwa hapa, Baba Paroko yuko wapi?
Kiatu chake kimezidi.
Kaka?
Rudisha nyuma kidogo. Kidogo. Aha.
Hapa. Shomari Kapombe, Joshua Onyango. Je, Baba Paroko alikuwa na wachezaji wawili mbele yake karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani
Kama picha inavyoonyesha hapo.
wakati mpira unapigwa kichwa? Kwa sababu huu mpira uliopigwa kichwa ndio unamfuata Inonga, I mean ina Paul Nonga, sawa, ndio anaenda kufunga goli.
Nonga. Po Nonga.
Je, alikuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani au hakuwa?
Kama picha inavyoonyesha.
Picha inatuonyesha vipi?
Inatuonyesha kwamba alikuwa karibu na mstari.
Kwa maana hiyo, naomba ruhusa.
Na kuruhusu. Kuruhusu wewe uende wale kwa salama.
Salamu alaykum.
Ni V.